Sasa sikiliza. Sikiliza wewe. Kaka. Kama ugaigaiga kuna deki. Kwanza mimi nilikuwa nakuhitaji wewe. Haina haja ya kuendelea kumbuku jina kuku. Sasa sikiliza. Wewe umesababisha. Tulia kwanza, imenona hii. Ah. Na damu tamu kishenzi mtoto huyu. Sikiliza. Washamba kama nyinyi wakiingia kwenye anga zangu huwa hawatoki. Umejileta mwenyewe. Acha kuniangalia, usitolee macho. Usinitolee macho. La. Kaya kanyaga huyu. Kila mtu na mali yake. Ardhi ni mali ya serikali, sasa na wewe ni mali yangu. Sasa sikiliza. Ndiye hapo hapo. Kuletea kubwa yao. Shamba wewe, huwezi kucheza na akili yangu wewe. Huwezi kusumbua akili yangu. Ha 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 ha. Tulia. Tulia. Na nikakubalu kusahau.
Nisamehe. Najua mimi ndo mwenye makosa.
Kweli kabisa.
Oya. Huyu mtoto si ndio tuliyemteka?
Yule yule.
Imekwaje imetoroka sasa?
Nisamehe.
Mimi sio Mungu.
Mwenye makosa.
Tulia hivyo. Tulia hivyo.
Wewe mpuuzi tu.
Umetangaza vita.
Jamaa kazingua. Umeona?
Twenzetu. Ndio umefanya nini sasa? Tandiboy. Nimekwambia umlinde huyu mtoto mpaka sisi tutakaporudi. Eti ametoroka. Imekuwaje ametoroka?
Boss. Hizi sindano za yule demu.
Ha?
Kumbe mpuzi huyu.
Shit. Kumbe yule binti alikuwa hapa.
Yule binti nilimkamata kabisa, nikampiga kamba nikampaki pale pembeni.
Tandiboy, wewe ni mshenzi. Shit. Bado nafikiria tu nikupe adhabu gani.
Bosi. Ona upuzi huu.
Ni mwenyewe bwana. Huyu jamaa ni mshenzi sana. Lazima huyu binti akamatwe.
Sawa bosi.
Hatuwezi kukubali tena upuuzi wa huyu mjinga.
Kwa hiyo bosi, kuhusu huyu mtoto tunafanyaje?
Huyu ni chambo tu. Kama dada yake aliweza kufika kwa mara ya kwanza, ni lazima atafika tena.
Sawa bosi.
Safi sana. Kazi nzuri sana. Kazi nzuri.
Yeah.
Kazi nzuri sana.
Tumefanya kazi kama ulivyotuagiza. Na kama unavyojua huwa hatukoseagi.
Bosi, vipi huyu? Huyu nakumbuka tulipigana naye kule.
Mlipigana naye?
Ndio.
Nyie wapuuzi nini? Mnapigana na bosi wenu? Huyu ndiye aliyetupa hii kazi tunayoifanya sasa hivi. Oya, sikia. Tumepewa kazi ya kumtesa yule binti. Kwa hiyo hakikisheni mnamleta hapa. Fanyeni haraka.
Haipingwi mkuu.
Mtoto mdogo huyu.
Hasumbui kinda lile.
Mleteni. Wasamea wa vijana wangu.
Vijana.
Hawajui walitendalo.
Safi sana. Ila kazi nzuri. Wote mpo chini yangu. Huyu ndiye mkuu wenu. Sawa? Fanyeni kazi.
Sawa bosi.
Lakini mkuu, samahani kidogo. Hivi hii familia ilikufanya nini hasa?
Mpaka umetupa kazi ya kuwatesa kiasi hiki.
Hii familia ilinifanya mambo mabaya sana. Vipi mwanangu? Kama kawaida, mpango mzima, freshi.
Shwari mwanangu. Shwari. Shwari. Shwari.
Ila leo na kipya, balaa imetoka nje huko.
Kweli?
Hicho balaa mwanangu. Yaani hicho nikimaliza siwezi kuishi hapa.
Ah?
Ngoja ukionje kwanza. Au vipi mwanangu?
Shwari.
Si unajua yetu ile. Atuwekaga hadharani mwanangu, inakuwa noma, mcholecho, si unajua tunaogopa hii. Balaa, kamata kitu hiki mwanangu. Hicho kitu balaa hicho mwanangu. Yaani ikipata mkwanja tu mwanangu siishi hapa mwanangu.
Jamani, wewe nyuma kuondoka
Nenda zangu Ulaya, si unajua. Nenda zangu Ulaya mwanangu, mwana hapa mcholesho mwanangu, ukipata umekona kitu hicho. Kiko safi?
Mwanangu chenyewe.
Nakukubali mwanangu, nakwambia hicho mwanangu kitakubeba mwanangu wiki mzima. Wewe mwanangu, kitu hicho mwanangu aswa, kitu kitamu yani. Sitaki hata kuambia na mtu yoyote yani. Nimeshashindikana sasa hivi. Nimeshapinda. Unajua eh?
Mjomba, mama ashakataza kutumia madawa na bado unatumia. Lazima niende kukuripoti.